Wakati tulienda kwa uchaguzi, tulienda kwa uchaguzi na ahadi na mipango kwa wananchi. Mimi nawaomba viongozi wote, tusiwe watapeli, tusiwe wakora. Ile tuliambia wananchi tutafanya, tufanye. Sisi kama wanajubilee, ajenda yetu inajulikana kwa wananchi. Ajenda ya barabara, ya stima, ya maji, Technical Training College, kusomesha watoto wetu. Hiyo ndio ajenda ya Jubilee, na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mimi tumekwama hapo kwa hiyo ajenda. Hii ingine hii ya mpango ya kando, mimi nataka niwaulize viongozi wale wengine wote, kila mtu my friends, kuna vile mlikubaliana na wananchi. Mimi sikusikia ati kutakuwa na mpango ya kwenda kutafuta ugomvi kule Nairobi. Wale wanapanga manjama kidogo kidogo na mambo ya impeachment kule Nairobi, mimi nataka niwasihi na niwapatie wasia bila malipo kwamba wawachane na tunjama ndogo ndogo ambayo haiwezi kwenda mahali popote. Kila mtu arudi mahali alichaguliwa, afanyie kazi wale walimchagua. Bure hiyo impeachment unapanga Nairobi, utakuwa hata wananchi wamekupangia impeachment kwako kwa sababu ya kuzembea na kukosa kufanya ile kazi ulitumwa na wananchi ufanye. Umeenda huko kupanga mambo ambayo haisaidii mwananchi ambaye alikuchagua kwa njia yoyote. Mimi najua ile kazi Uhuru Kenyatta alipatiwa, mimi nikiwa msaidizi wake, na hiyo kazi mimi nafanya kila siku. Unajua kuna watu wengine wakiniona nimekuja hapa Nandi wanafikiri nimekuja siasa. Mimi sijakuja hapa siasa. Siasa bado, my friends. Mimi nimekuja hapa kazini. Mimi nimekuja mambo ya title deeds iko hapa. Mimi nimekuja mambo hii ya hospitali. Mimi nitaenda kwa shule. Mimi nitaenda kule kwa county kwa mambo ya ambulance na mambo ya matibabu. Hiyo ndio kazi mimi nafanya kwa sasa. Kuna siku tutavua koti, tuweke shati chini, tuvae kofia, tuvae t-shirt, twende kwa uchaguzi. Hiyo wakati itakuja. Kwa hivyo wacheni wasiwasi, wacheni makelele. Nasikia wengi wanasema, oh, Ruto anafanya siasa. Sijaanza siasa. Relax. Mimi bado niko kazini. Mimi nimepatiwa kazi kumsaidia Uhuru Kenyatta, na mimi hiyo kazi mimi nafanya. Nitafanya leo, kesho nitakuwa huko Trans Nzoia mambo ya TTI, kesho nitakuwa huko West Pokot mambo ya TTI, kwa sababu hiyo ndio kazi mimi nilipatiwa. Na mimi najua wale watasahihisha kazi yangu ni wananchi wa Kenya wakati ikifika. Sio wanasiasa wameweka kikundi kule Nairobi kwa mahoteli. Nyinyi kunyweni chai kwa hoteli, mkule mandazi, mkipata ile mtapata huko kwa nini, shauri yenu. Lakini waamuzi na wenye kusahihisha kazi yetu sisi wote kama wanasiasa ni wananchi. Na wananchi sio wajinga tena, waliisha wajinga Kenya. Wananchi wanajua nani anafanya kazi, nani mtu ya kukula njaro na kumangamanga. Wale watu mnaona wanapanga hizi ni njama, ni idlers, watu ambao hawana kazi na wanataka eti kuniletea kasheshe ati niwache ile kazi wananchi walinipatia nisaidie Uhuru Kenyatta na kuendesha manifesto ya Jubilee, ati mimi niende nianze mjadala na wao na ugomvi na wao. I want to tell them, my friends, I am busy. Sina wakati ya kugombana na nyinyi, sina wakati ya njama, mimi niko na kazi na I am busy. Wacha mimi nifanye hii kazi ya wananchi. Siku ikifika tukutane huko mbele. Ama namna gani? Tunaelewana?